Waandishi wa habari wanataka kusikia maazimio ya kikao chetu yakitangazwa mbele yenu na nyinyi mkiitika kwamba ndio hayo tuliyokubaliana na ndio hayo tuliyojadili, si ndio jamani? Sasa ajenda yetu ya kwanza leo tulikuwa na ajenda ya kinidhamu ambapo tumejadiliana kuhusu mashtaka ambayo ndugu yetu Mbatia pamoja na makamu mwenyekiti Angelina Mtahiwa walifunguliwa na kamati ya nidhamu ya chama. Na mkutano huu umeazimia kumvua uongozi Mbatia na kumuondoa katika nafasi na kumuondoa katika chama, kumuondoa kuchukua kadi ya chama, si ndio jamani? Mmeazimia hivyo au kuna ila tofauti? Vile vile mkutano mkuu umeazimia kwamba aliyekuwa makamu mwenyekiti Angelina Mtahiwa aondoke kwenye nafasi hiyo. Ndivyo hivyo au sivyo? Lakini mmeamua kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mali na vitu vya chama ambavyo vilipotea, na haraka sana shauri hili lipelekwe TAKUKURU kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Ndivyo sivyo? Vile vile mkutano mkuu umejadili kuhusu marekebisho ya katiba ya chama na tumekubaliana kwamba kuwepo na ukomo katika nafasi ya mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wa NCCR anaweza akachaguliwa na kaongoza kwa miaka 10 tu. Atachaguliwa miaka 5, iwapo itabidi ataendelea miaka 5 mingine, ikisha 10 basi imetosha. Ndivyo sivyo? Pia tulikubaliana kwamba makatibu wote wa mikoa sasa ni wajumbe wa halmashauri kuu. Ndivyo sivyo? Tumekubaliana pia makatibu wote wa majimbo sasa watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Ndivyo sivyo? Na tumekubaliana wanachama wote, tumekubaliana vile vile kwamba tuubadilishe muundo wa chama. Muundo wa chama ulikuwa unaanza tawi, kata, jimbo, alafu unakwenda makao makuu. Sasa tumerekebisha muundo, tutaanza sasa na tumerejesha ngazi ya mkoa. Kuanzia sasa chaguzi hizi zinazokuja tutachagua viongozi wa mkoa na kuondoa ile nani ya makamishina, kuondoa ile hoja ya uwepo wa makamishina. Tumekubaliana, hatukukubaliana? Baada ya hapo tumepokea na kupitisha hatua za kinidhamu zilizochukuliwa kwa wanachama. Kwanza, waliokuwa wanakitukana chama kwenye mitandao; pili, waliopeleka kesi mahakamani badala ya kuleta kwenye vikao vya chama kama ifuatavyo. Na niseme kwamba halmashauri kuu imewavua wanachama wafuatavyo. Kwanza, Edward Simbeye, Hemedi Msabaha, Mustafa Muro, Mones Dominic, Linton Nicolaus, Tom Nguma, Joakim Mahega, Victor Ndebarema, Peterson Mshenyera. Upande wa Zanzibar, Asha Musini Ali, Sabia Mohamed, Salma Mohamed Othman. Na wapo uzoefu wa kuwa wabunge, wote nyinyi mtakuwa wabunge. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, hayo ndio tuliokubaliana katika mkutano huu, na vile vile tumekubaliana kwamba tukiondoka hapa tuende tukakiandae chama ili kijiandae kwa ajili ya uchaguzi ndani ya chama baada ya kupata ratiba kutoka kwa katibu mkuu. Lakini tumekubaliana pia kwamba tuende tukajiandae katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, ninakushukuru, asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.